Zao la chai hapa nchini ambao wananchi wazalendo waliruhusiwa na kuanza kushiriki katika shughuli za kilimo na uzalishaji wa chai baada ya nchi yetu kujipatia uhuru mwaka 1961. Wakulima wazalendo katika tarafa ya Lupembe walianza kulima zao hilo mwaka mmoja kabla ya nchi yetu kujipatia uhuru wake, yani mwaka 1959. Urahisi wa wakulima katika tarafa ya Lupembe kuruhusiwa kushiriki kwenye kilimo cha zao la chai ulitokana na mkulima mkubwa au mwekezaji wa kampuni ndugu George Williamson African Limited, ambaye wakati huo ndiye aliyekuwa anamiliki shamba la chai na kiwanda kilichopo eneo la Igombora. Eneo la Igombora kuona umuhimu wa kushirikisha wakulima wadogo ili kukiwezesha kiwanda chake kuzalisha kwa tija na faida. Kwa kuzingatia maelezo ya hapo juu na baada ya mwekezaji kushindwa kuendesha shamba na kiwanda cha chai kwa ufanisi na faida, na hivyo mfilisi kuamua kutangaza zabuni kwa ajili ya shamba na kiwanda hicho kuuzwa. Wakulima kupitia chama chao cha ushirika waliweza kushinda zabuni hiyo na kuuziwa kiwanda hicho ambacho walikinunua kwa fedha yao wenyewe. Kupitia chama cha ushirika, wakulima wadogo wa chai katika tarafa ya Lupembe waliweza kupatiwa huduma mbalimbali za uzalishaji, pembejeo za kilimo na soko la uhakika kwa chai yao. Hatua hiyo ilifikiwa mwaka 1969. Ndiyo ilikuwa mwanzo wa kuongeza hamasa ya wakulima wadogo katika vijiji vya tarafa ya Lupembe kupenda kulima zao la chai badala ya zao la kahawa walilokuwa wamezoea kilimo chake kwa muda mrefu.
Kwa utaratibu kamoja kazuri, kwa maana kwamba ninyi wakulima mnapokuwa mnazalisha chai yenu, kuna kipindi mnapata mikopo, kama ni mikopo au ni misaada kutoka kwenye makampuni, si ndio? Makampuni huwa yanatoa pembejeo katika maana kwamba wanatupatia mbolea, kampuni mengine zinakuwa zinatupatia na viua magugu Sawa? Na viuatilifu, si ndio ndugu zangu? Lakini sasa kwa sasa kwa ripoti niliyoipata asubuhi kutoka kwenye taarifa zenu ni kwamba kuna kipindi sasa hawa watu wenye viwanda hawatoi hivyo vitu kwenu. Ni kweli au si kweli? Sasa sijui sababu za msingi ni nini, kwa sababu katika maelezo yao wao wameeleza kwamba kulikuwa na tatizo kama hilo, lakini sasa watakuwa wanatupatia mbolea na vitu kama hivyo. Lakini jambo tutajaribu kulitizama katika mtizamo wa jumla, kwa maana kwamba kama hali inakuwa hivi, tutafute suluhu ya kudumu. Tusiendelee sisi wakulima kuwa naendelea tegemezi na hii kuwategemea hawa wawekezaji. Tuangalie njia rahisi. Njia rahisi ni ipi sasa? Njia rahisi ambayo nayoiona mimi sasa, kama pengine hawa wengine labda wakituahidi ya kwamba wataendelea kupatia pembejeo, lakini kama tunaona pembejeo hazitoshi, ninyi ni umoja ambao ni umoja mkubwa ambao tunaweza tukaongea namna gani tunaweza tukawasaidia pembejeo. Kama ni mbolea mwe mnanunua wenyewe na kuleta kwenye godown yenu mnauziana. Sinawezekana?
Inawezekana, inawezekana.
Inawezekana? Yes, hili limeshawezekana kwa maana kuna wenzenu wa Iringa, kuna vyama viwili vya Iringa vimeshafikia hatua fulani. Leo walikuwa wengine wanapata suluhisho la benki, sijui inaitwa nini, lugha nzuri. Lakini wale wameshaanza. Tunaongea, mimi ninayo taasisi yangu kwa maana ya wakala wa mbolea nchini, yuko chini ya wizara yangu ya kilimo, na yule ndio anayewaletea mbolea, si ndio? Si ndio? TFRA. Si umeitaja kwenye taarifa zenu? TFRA yuko chini ya wizara yangu ya kilimo. Kwa hiyo tutakachokifanya ni kwamba tutafanya mawasiliano kati ya uongozi wenu na TFRA, tuone namna gani ambao sasa ninyi mtakuwa mbolea mnanunua wenyewe, mnakuja kuweka kwenye godown yenu mlionalo. Hiyo inawezekana kabisa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo niwachie viongozi wenu, niwachie hilo jukumu la kufanya mawasiliano na mimi, tuone namna gani tawaunganisha kati TFRA, muone ambacho mnakuwa mnaweza. Kama mnaona mbolea ndio inawasumbua sana, mwe mnanunua wenyewe. Ushirika wenu nao umekuwa kidogo wa mvyuru, unakusawasua sua sana. Awali tulikuwa na viongozi alafu wengine wakawa na tuhuma za ubadhirifu, si ya watu wenyewe hawa maskini wanahangaika na tuanze ukurasa mwema sasa, si ndio? Mimi kama nitaendelea kuwa katibu mkuu wa wizara hii na pengine nitakuwa bado nakuwa karibu na ninyi kama hivi. Hebu chukueni fomu ili kusudi muweze kutuongoza. Tunapokuwa mnatuongoza, maana yake tufike sehemu sasa tufanye maamuzi. Maamuzi mengine yanategemea na sisi kola itakapokuwa imefanya nini? Imetimia.
Lakini kuna vyama vingine nimeambiwa hawajachagua viongozi wao. Hebu nitoe wito, hebu msiwe waoga basi. Mimi niko tayari kuwalinda. Sawa ndugu zangu? Hebu jitokezeni, chukueni nafasi, lakini kama utakuwa unatenda vizuri kazi yako, usidhani kama sisi tutakuwa ni watu wa kukamata kamata wewe na kukusumbua. Na ninyi ambao mnakuwa mnaongozwa, hebu basi wapeni nafasi hao nao waongoza na wao waweze kufanya kazi yao vizuri. Lakini kikubwa tusichague ili mradi ni mtu, lazima tuangalie na historia ya mtu pia. Tuone huyu mtu kama kabisa kabisa anaonesha kabisa ana hofu na Mwenyezi Mungu. Hao watu ndio tunaowataka. Hatutaki tufike tena mtu siku mbili tumeanzisha tena mgogoro mwingine upya. Mimi sitaki vyama vya ushirika migogoro. Nataka vyama vya ushirika ambao vinakuwa vimelenga kumkomboa mwananchi wangu. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mnaniahidi nini sasa? Mtajitokeza kwa ajili ya hivyo vyama vingine ambavyo bado hamjachagua viongozi, ndio? Hebu jitokezeni basi.